Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi B ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya JWANENG Galaxy, ambapo mchezo huu tunashuhudia kwa upande mwingine ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, hususan mara baada ya vilabu hivi kukutana kutokana na upinzani mkubwa ambao Simba wameweza kuutoa siku ya leo dhidi ya JWANENG Galaxy, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia nyingi, na Simba waliweza kutengeneza mashambulizi mengi katika lango la kikosi cha timu ya soka ya JWANENG Galaxy, lakini Willy Essomba Onana sambamba na Jean Baleke hawakuwa makini. Huenda kama wangekuwa makini wangeweza kuipa Simba uongozi katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili vile vile klabu ya soka ya Simba waliweza kuutawala mchezo, lakini ndio hivyo matokeo yameweza kutokea, klabu ya soka ya Simba ukiwa ni mchezo wao wa pili dhidi ya JWANENG Galaxy, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kikosi cha wekundu ambacho kiliweza kuanza siku ya leo chini ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la abdelhack benchikha. Basi golini aliweza kuanza Ayubu Lakred, namba 2 akianza Shomari Kapombe, huku namba 3 akianza Mohamed Hussein, 4 akianza Che Malone Fondoh, 5 ni Enock Inonga Baka Varane, namba 6 aliweza kuanza Mwamba Fabrice Luamba Ngoma, namba 7 akianza Kibu Dennis, 8 Sadio Kanouté, 9 Baleke, 10 mchezaji anaofahamika kwa jina Sadio Ntibazonkiza, huku namba 11 akianza Willy Essomba Onana. Na Simba wameweza kucheza vizuri siku ya leo ukiwa ni mchezo wao wa kwanza chini ya kocha wao mpya abdelhack benchikha. Nenda eneo la comment ka comment kwa mchezo ambao Simba ameweza kucheza siku ya leo. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.